Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Hey, yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yuko,
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
hey, yuko,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
yuko Baba,
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
oh yuko,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
oh yuko,
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
oh yuko Baba,
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
oh yuko.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Sema yuko Mungu mbinguni anayejibu. Yeye yuko Mungu mbinguni anayejibu maombi yetu.
Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu.
Yeah. Oh, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
hey. Oh, tunapoomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
oh, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
hey, Baba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
hey, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
hey, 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 Baba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
hey, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
sikia, hey, Yahweh.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Wapendwa, kweli yuko mbinguni, yuko Mungu ambaye mwanzilishi anayesikia maombi yetu, na tunapoomba yeye anajibu. Yuko Mungu mbinguni
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Oh, tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
yeye anajibu, anasikia maombi yetu jioni ya leo Bwana. Yeye ni mwema kila wakati.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Oh, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
tunapoomba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
oh, tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
Baba,
Tunapoomba asikia maombi yetu.
tunapoomba, wewe ni mwema Bwana.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Mwambie Yesu asante kwa ajili ya wakati mwema. Nena na Yesu, mwambie nakushukuru kwa neema yako Bwana.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Tunapoomba,
Tunapoomba asikia, anajibu.
anajibu. Mwambie Yesu asante kwa sababu ya neema yako.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Oh, tunapoomba
Tunapoomba asikia, anajibu.
asikia. Tunapoomba.
Tunapoomba asikia maombi yetu.
Pendwa, weka mikono yako juu, mwambie Yesu asante kwa sababu ya neema yake. Angalia, amekupatia safari ya amani, umesafiri. Mwambie Yesu asante. Mwambie Mungu amwanzilishe asante kwa sababu ya neema yako. Jioni ya leo Bwana tunakutukuza, tunasema ni asante kwa sababu ya fadhili zako Bwana. Wewe ni mwema Bwana. Tunapoomba wewe unasikia Baba. Yesu, tunasema ni asante jioni ya leo. Angalia Bwana, umesafirisha watu wako kutoka mbalimbali Bwana, kuwaelekeza Bwana mahali hapa Mfalme. Pokea sifa na utukufu, maana Bwana unaweza. Wewe unajibu maombi Bwana. Tunalitukuza jina lako jioni ya leo. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya wema wako Baba. Asante Bwana ni kwa ajili ya safari za amani. Asante Bwana ni kwa ajili ya neema. Baba, umetupatia kibali Bwana kuiona siku ya leo. Wapo wengi ambao wametamani lakini wamekosa. Yesu, tunainua mikono yetu juu tukisema ni asante Bwana. Yesu, asante kwa sababu ya neema. Baba, asante kwa sababu ya kibali chako Bwana. Yesu, asante kwa kutupa Bwana wakati mwingine. Mwambie Yesu asante. Tamka neno kwa Mungu ambaye mwanzilishi. Toa shukurani kwa sababu ya uzima ambao amekupatia siku ya leo Bwana. Ni wengi ambao wameamka wakiwa wazima, lakini saa hii kuna uwezekano wako hospitalini. Lakini tazama, neema ya Mungu wa mwanzilishi amekupatia wewe. Nimekuomba mpendwa uliyeingia mahali hapa, chukua nafasi yako tu, mwambie Yesu asante. Mahali ulipo, hata kama umekaa, nyosha mikono yako juu, toa shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Angalia, ni wengi ambao wametamani kufikia saa hii. Wapo wengi ambao wameamka vyema, lakini kufikia mchana hawako tena katika ulimwengu huu. Angalia kibali ambacho amekupa Mungu wa mwanzilishi. Amekuneemisha si kwa nguvu zako, bali ni kwa uweza wake. Jina lako liinuliwe Bwana. Pewa sifa na utukufu Baba. Wewe ni mwema Bwana. Wewe wastahili Bwana. Onekana mfalme Baba. Jioni ya leo tunakuinua Bwana. Tunarejesha shukurani kwa ajili ya uzima. Uzima katika familia zetu, uzima katika maisha yetu, uzima Bwana katika kibali chetu. Mfalme mwema, inuliwa Bwana, pewa sifa, maana Bwana unaweza. Jina lako liinuliwe Bwana. Asante Bwana, wewe ni mwema Baba. Asante Yesu. Basi mpendwa, popote ulipo, mwambie Yesu kwa sauti kubwa, asante kwa uzima ulionipa. Mwambie.
Yesu asante kwa uzima. Asante kwa kibali ulichonipa. Asante kwa baraka ulizonipa. Asante kwa pumzi ulionipa. Weka makofi kwa Mungu kwa sababu ya uzima wake. Oh, haleluya. Kanisa, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huwa ninasikia amani wakati ninapoamka, ninaposhinda, nimetembea kwingi, lakini tazama Mungu wa mwanzilishi amenipatia kibali kufika katika nyumba ya Bwana. Amani iliyoje! Na wewe ambaye umepewa kibali, umetembea mahali kwingi, huenda ikawa umesafiri na vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa mkono wa mwanadamu, lakini neema ya Mungu wa mwanzilishi imetutosha mpaka umefika katika nyumba ya Bwana. Haleluya!
Hallelujah.
Wapi makofi kwa Mungu wa mwanzilishi? Kwa hivyo tunaenda kumtukuza Mungu. Mpendwa, usione haya, chezea Mungu ambaye mwanzilishi. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
Unasikia umwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye umwema Bwana.
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
Umwema, umwema, oh, uliye umwema Bwana, uliye umwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye umwema Bwana.
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
Uliye umwema, uliye umwema, uliye wa baraka yawe, uliye wa uponyaji Masia, moyo wangu wachangamka mbele zako Bwana, uliye umwema Bwana,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
uliye mwema, uliye umwema, oh, uliye umwema Bwana, uliye wa neema yawe, moyo wangu wakutukuza Mesia, uliye umwema Bwana,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema.
uliye mwema Bwana, uliye mwema Yawe, wakutukuza, oh, uliye umwema Baba.
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema.
Imba, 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 imba. Eh, oh, uliye umwema Baba,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia, uliye mwema Bwana.
uliye mwema, eh, moyo uliye mwema Baba,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo
uliye mwema, vigelegele kwa
Kuza Masia uliye mwema.
Uliye umwema Baba,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia uliye mwema.
uliye umwema. Wapi vigelegele kwa Yesu? Weka mikono juu, punga kwa Yesu. Pungia Yesu mikono kwa vigelegele na shangwe. Tazama Yesu alivyo mzuri, yeye ni mwema kila wakati. Vigelegele kwa Yesu. Uliye umwema,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia uliye mwema.
uliye umwema, uliye umwema Baba,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia uliye mwema.
uliye umwema, uliye umwema Baba,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia uliye mwema.
uliye umwema, e moyo, uliye umwema Baba,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia uliye mwema.
umwema, umwema, uliye umwema Baba,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia uliye mwema.
e mwema, uliye umwema, uliye umwema Masia,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia uliye mwema.
uliye umwema, uliye umwema Baba,
Uliye mwema Bwana, uliye mwema Bwana, moyo wangu wakutukuza Masia uliye mwema.
uliye umwema.
Haleluya. Tusomee.
Read for us.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wingi wa mali wa wasio haki wengi.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukisomwa unasikia kisoma tena ni kitamu.
A little that a righteous man hath is better than the riches of many wicked.
The riches of many wicked people.
The riches of many wicked.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mmoja ana kichache lakini anaijua haki.
He is one. He has a little, but he knows righteousness.
Hata ukitembea anajua mwenye haki wangu ndio yule.
When you walk, God knows that is my righteous person.
Haleluya. Amejua neno tii mume,
He knows, submit to your husband,
hata kama ameachwa njaa, mume hajafanikiwa
even if he's left hungry. The husband has not prospered
kumtimizia mahitaji yake,
to fulfill her needs.
yeye ana amani.
She's at peace.
Kuna wanawake wengine ndani ya nyumba
There are ladies in the houses,
ni kucheka wakati ndio wamepata haja zao,
they are only joyful when they have been given their needs.
ndio hajacheka aimbe imo nguvu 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 ya ajabu.
That's when they will rejoice and sing to the Lord, because the husband has fulfilled their needs.
Maana mume ametimiza aliyoyataka, lakini akaambiwa ngoja,
But when she's told, wait,
kile ulichokitaka si saa hii,
whatever you demanded, I cannot afford now,
hata analala nje ya nyumba.
she sleeps out of the house. Now, it means you don't know what is righteousness.
Huijui haki. Haki inasema, enyi wake, tiini waume zenu.
Righteousness says, ye wives, submit to your husbands.
Wewe unacheka wakati umekula pilau,
But you laugh when you have eaten pilau,
wakati kile umetaka kimetimizwa.
when whatever you have wanted has been fulfilled.
basi utakuwa mtu wa taabu saa yote.
you will be a troubled person all the time.
Lakini ili Mungu akutambue kuwa mwenye haki,
But for God to recognize you as a righteous person,
hata mume ameondoka
even if your husband is gone
huku amekutamkia sio ya kufaa,
and he has uttered useless words to you, when they come back in the evening, you have all the love for him and you have all the peace with him because you are diligent in this word of submitting to your husband.
akirudi jioni, wewe una upendo wote, tena una amani yote, maana umesimamia neno kutii mume. Kutii mume ni kumtia amani,
Submitting to your husband is giving him peace.
hata amekosa kuleta cha kufaa, unamtambua huyu ni kichwa.
He has not brought what is right. You recognize him as the head.
Mume hatukanwi.
You don't insult your husband.
Ukitukana mume unafukuza baraka.
If you insult your husband, you are chasing your blessings away.
Haleluya!
Hallelujah.